Kusikiliza maoni ya bunge, akaheshimu, badala ya kutangaza mwenyewe jana, akaamua kuleta hapa. Ni kuheshimu kiwango cha juu cha kuheshimu utawala bora. Ameliheshimisha bunge, ameliheshimisha bunge, na sisi wabunge tuna wajibu wa kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Tunampongeza kwa hatua hii, tutaendelea kumheshimisha, tutaendelea kutoa maoni ya kujenga ili serikali yetu iende vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante. Asante, asante.
Sasa akishaongea profesa.
Na Mheshimiwa Rais kwa kweli ameheshimu wananchi waliowatuma wabunge kuja kusema. Sasa namwita Dr. Thea, jiandae Mheshimiwa Festo Sanga, jiandae Mheshimiwa Fatma Taufik.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi nichukue nafasi hii kupongeza serikali na hasa Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya toka mmekabidhiwa na ofisi hiyo, na hasa kwa kipindi hiki ambacho mko mmekaa mnaboresha mitaala na mnaboresha sera katika elimu. Takwenda moja kwa moja kwenye point. Kwanza nitazungumzia kuhusu ajira kwa wahadhiri. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeongea mara nyingi kwamba wahadhiri hawatoshi. Wameajiriwa 2017 mpaka 2018 ndio kulikuwa na ajira. Kuanzia hapo wanasema ajira zimeongezeka, lakini sio ajira mpya, yani ni ajira mbadala. Labda mtu ameretire au mtu bahati mbaya amefariki, ndio kunakuwa na replacement. Kwa hiyo ajira zimekuwa ni shida, na madarasa yale tunajua ya vyuo vikuu makubwa, wanafunzi ni wengi, bado ajira haitoshi kabisa. Na hata leo ukiwauliza hapo mbele wanasema tumeajiri, wanipe data, wameajiri wahadhiri wangapi katika kila chuo? Waje na majibu, wameajiri wahadhiri wangapi? Lakini hapo hapo tuliomba, kwa sababu kuna shida hii ya ajira, hebu tuongeze retirement age ya maprofesa. Leo mmesomewa hapa idadi ya maprofesa waliokuja pale, bado wana nguvu ya kuweza kutoa msaada katika vyuo. Kuna profesa mfano, juzi tulikuwa na Profesa Ishumi, mawazo aliyokuwa ananipa pale mimi mwenyewe nilishangaa. Akina Profesa Maboko bado akili zao zinafanya kazi safi. Kwa hiyo tuongeze age. Mheshimiwa Naibu Waziri alinijibu siku moja akasema hilo tumelichukua. Haya majibu ya kusema hilo tumelichukua, sijui mnayachukua mnayapeleka wapi? Sisi tunataka utekelezaji. Utekelezaji ndio unafaa. Unalichukua, unalichukua, unalibeba, unalipeleka wapi? Wazo limetolewa, kama linawezekana lifanyiwe kazi. Ongezeni muda wa maprofesa, miaka 65 bado wadogo sana. Nyinyi mmeona maprofesa walivyo wadogo na wanavyofanya kazi. Akina Profesa Ndekidemi, sorry, Profesa Ndakidemi bado wanafanya kazi ya kutosha. Muhongo yuko hapa, wanafanya kazi nzuri. Ongezeni age ya retirement kwenye vyuo ili hawa watu watusaidie kwenye vyuo vyetu. Nije kwenye mshahara pia. Hawa ma VC nilizungumza. Ma VC hawana mishahara. Yaani wamepewa vile vyeo hawana mishahara. Wakati mwingine inalingana kabisa na